Asante sana mwandishi wa habari Rahim Secha kutoka chombo cha habari Jamii Tanzania. Mimi kwa jina naitwa Sister Maria Veronika au jina langu la nyumbani wananiita Selela, natoka jimbo kuu la Mbeya.
Ee Bwana wa historia,
Nipo huku Italia toka mwaka 2006 na shirika langu linaitwa Shirika la Kuabudu la Moyo Mtakatifu wa Yesu. Na shirika langu kwa asili ni la Kifaransa, lilizaliwa mwaka 1820, yani mwaka jana shirika langu limefikisha miaka 200. Wito ni popote na unaweza ukaenda popote. Ni nafasi ambayo kiukweli naweza nikasema kwamba nilipata hili shirika nikiwa bado niko nyumbani, lakini aliyenisaidia kuja mpaka nikawa hivi nilivyo ni askofu wangu marehemu Evaristo Chengula. Na kwanza, Kiswahili ni lugha yangu. Mimi ni Mtanzania na lazima niendeleze lugha yangu popote nilipo, haijalishi niko ndani au niko nje ya nchi yangu. Tarehe 1 mwezi huu Baba Mtakatifu alisoma misa. Kwa sababu siwezi kujua sana utaratibu wao, lakini najua inawezekana yeye mwenyewe, lakini sio kama inawezekana, ni yeye mwenyewe anaposoma misa anaweza kusema kwamba labda maombi yawepo katika lugha mbalimbali, kwa sababu kanisa letu Katoliki ni kanisa la ulimwengu wote, ni wa dunia nzima.
na wasaidie katika mapambano dhidi ya uchoyo na ubinafsi.
Kwa hiyo walipopata ombi lile la Kiswahili, basi Radio Vatikani ambayo wanashughulika na lugha ya Kiswahili walinitafuta na wakaniambia kama niko tayari, nikasema sawa, niko tayari. Na utaratibu ni kidogo, siwezi kusema ni mgumu au ni mwepesi. Kwanza kabisa lazima ujulikane ni mtu unatoka wapi, unakaa wapi na shirika lako ni lipi. Kwa hiyo tarehe 31 nilienda Vatican na mkubwa wangu. Wow, yani hata pale pale baada ya misa kulikuwa kuna Wakenya, hata wengine Waitaliano, Wafaransa, kwa sababu Baba Mtakatifu anaposoma misa anasoma misa kwa lugha ile ile. Kwa hiyo hakuna kutafsiri kule ndani. Kwa hiyo anayesikia anasikia, asiyesikia asikii. Lakini wengi walinipongeza, si wa Tanzania tu, si wa nchi mbalimbali, kwa sababu wote tunajua sio kwamba ni rahisi sana kwa Vatican kusoma Kiswahili, ingawa kipo, lakini ukumbuke kwamba bado lugha yetu haijakuwa sana, lakini ni lugha ambayo inawakilisha bara la Afrika. Kwa hiyo nilipata pongezi mbalimbali kutoka kwa marafiki, masista wenzangu na watu mbalimbali, hata Radio Tumaini nao walinipigia kwa kunipongeza, askofu wangu alinipigia, watu mbalimbali kwa kweli. Kwa kweli nilifurahi na ninaahidi kuwa balozi mwema wa lugha yangu. Kweli kabisa, mwandishi wa habari, mimi kwenye shirika langu niko Mtanzania peke yangu. Kwa hiyo Kiswahili wakati mwingine hakipo. Lakini tunakuwa na mikutano ya Watanzania mara kwa mara baada ya miezi mitatu, miezi miwili. Kwa hiyo lugha inakuwepo, na kama tukikutana Watanzania manake tutafanya misa kwa lugha ya Kiswahili, tutaongea Kiswahili. Na vile vile ninapokutana na watu wote wawe wa Kenya, Kongo, wengine wa Zambia, Burundi, tukikutana nao huwa tunaongea Kiswahili. Mtu akikuuliza tu unatoka wapi, Kongo, yeye anajaribu Kiswahili, basi na mimi naongea cha kwangu cha Tanzania na anaongea cha kwake cha Kongo, basi lugha inakuwa hivyo. Vile vile Kiswahili ni lugha yangu mama. Kwa hiyo lazima niangalie au nifanye juu chini kwamba hata kama nafahamu lugha zingine au nyingine, Kiswahili nisikisahau. Yaani hilo na huwa nafanya juu chini kwamba lugha yangu nakiweka kipaumbele lugha yangu. Mimi nafikiri kwamba kwanza mimi binafsi nilifurahi kupata rais mwanamke, ni jambo zuri, na sisi kama wanawake tunafurahi. Na ni rais wa kwanza mwanamke East Africa, rais wetu Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa kweli anajitahidi. Sisi kama ambao watu tuko kanisani tutamsindikiza kwa sala zetu na tunamwombea daima, na wengine ambao wako nyumbani basi wajitahidi kumuunga mkono ili kufanya nchi yetu iendelee mbele. Na kama nilivyosema awali kwamba lugha ya Kiswahili iendelezwe na kila Mtanzania popote ulipo, kama alivyokuwa anaongea hayati rais wetu mpendwa aliyepita, Rais John Pombe Magufuli alisisitiza sana lugha yetu, na sisi wengine tunaendeleza kwa sababu Tanzania ni nchi yetu Na anayeweza kuendeleza lugha ni Watanzania wenyewe. Wito wangu kwa Watanzania, kwanza tudumishe amani ya nchi yetu ambayo tuliachiwa na waasisi baba zetu waliopita, na sasa hivi yuko mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kila mmoja mleta amani ni Mtanzania mwenyewe. Kwa hiyo na wito wangu mwingine ni kudumisha lugha yetu. Kwa kweli jamani, lugha ya Kiswahili ni nzuri. Ni lugha ambayo kwanza inasomeka, inaandikwa jinsi ilivyo na unaisoma jinsi ilivyo. Kwa hiyo ni rahisi sijui tunasema kujifunza. Kwa sababu ni lugha ambayo hata mtu yoyote unaweza kumfundisha. Mimi hapa wakati mwingine nakuaga na masista wangu, hata kama ni wazungu, tunaimba nyimbo za Kiswahili na wanaimba vizuri, na wakati mwingine tunasali sala ya chakula kwa Kiswahili na wanajua na wanaelewa maana yake. Kwa hiyo wito wangu kwa Watanzania, tudumishe lugha yetu, tupende vya kwetu, yaani utamaduni wetu kwanza. Nafikiri hiki kitatufikisha mbali bila kusema lugha fulani inaenda mbele ya kwetu iko nyuma, kwa sababu labda sisi wenyewe tunairudisha nyuma. Tujitahidi sisi sote. Mwisho kabisa, naliombea taifa langu la Tanzania, viongozi wa serikali, viongozi wa dini, maaskofu, mapadri, watawa, ili sisi sote kwa pamoja kwanza tudumishe upendo, amani, tushikamane ili tuweze kusonga mbele na kulitakia taifa letu amani. Asante mwandishi wa habari.
Unapofikiria kuhusu mapumziko, ni vitu vingi hukujia kichwani: utulivu, hewa safi, chakula kitamu, ulinzi wa kutosha, na kubwa kuliko yote ni sehemu nzuri ya kulala. Karibu Mbandisote 4V Lodge kwa mapumziko yaliyo bora. Tunapatikana Kisasa, Dodoma. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0739 918 948 au 0766 918 949.